Kwenye lango kuu la kuingia katika shule ya mafunzo ya udaktari ya chuo kikuu cha Nairobi, tulikutana na wanafunzi wanaosomea udaktari chuoni humu Jumamosi mchana. Hawa ni miongoni mwa wanafunzi waliorejea shuleni wiki jana kukamilisha awamu ya mwisho kabisa mafunzo ya udaktari. Awamu hii ya mwisho kwa pakubwa ikifanyika hospitalini ambapo inafaa wahudumie wagonjwa hospitalini, lakini matukio ya hivi punde huenda yanazamisha ndoto zao.
We are just voicing our frustrations that students were called back on 1st September. We arrived, then the school tells us that they are not determined that date.
You're telling us to be at home and wait for PPEs, wait for lecturer salaries. I mean, things that don't concern students at all.
Chimbuko la masaibu ya wanafunzi hawa ni mgomo baridi wa wahadhiri wao katika shule hii. Barua hii iliyoandikwa na chama cha wahadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi hapo jana ikiashiria kwamba wahadhiri wote 300 katika shule hii ya udaktari wamesimamisha huduma zao baada ya chuo kikuu kutowalipa marupurupu yao ya kliniki kama ilivyodhihirika kwenye mshahara wa mwezi uliopita. Daktari Beno Mondi ni mwakilishi wa wafanyakazi na wahadhiri wa shule hii ya udaktari.
To unilaterally withdraw what was lawfully awarded to those of us who provide clinical instruction and care in the universities, and particularly in our setup, the University of Nairobi, is extremely unfortunate.
Yamkini kuna maprofesa wa ngazi za juu ambao walipunguziwa zaidi ya shilingi 100,000 bila kufahamishwa sababu. Tulionyeshwa pia orodha ya baadhi yao, ambapo mmoja wao ni Profesa Aggrey Omwanzala ambaye mbali na kutambuliwa na Rais Uhuru Kenyatta amehusika katika mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya COVID-19. Na athari za mgaragazano huo kati ya usimamizi wa chuo kikuu hiki cha Nairobi na wahadhiri wa mafunzo ya udaktari sasa zikiwaangukia wanafunzi wa mwaka wa mwisho ambao ndio kwanza walikuwa wamerejea shuleni kumaliza taaluma yao ya udaktari. Makori Ongechi, runinga ya Citizen katika chuo kikuu cha Nairobi.